Kwema.
Kwema kabisa.
Ulisema unisikie, sasa hizi unanisikia?
Nakusikia vizuri kabisa.
Waitwa nani?
Naitwa Hassan Mwamwindi.
Hassan, umetokea wapi?
Na hapa hapa Arusha.
Wewe chama lako lipi?
Mi Simba Sports Club, mwekundu wa Msimbazi.
Ah, wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo leo umekuja kumwangalia mtani leo.
Ndio, ndio.
Umekuja kumwangalia mtani au Coastal Union?
Nimekuja kumwangalia mtani. Nimekuja kumwangalia mtani.
Mtani wako. Unaweza atachomoa kwa Coastal leo hapa.
Safari hii kafanya vizuri. Kwa moja kumwangalia mtani.
Kwa hiyo naamini na kombe la FA atachukua.
Uwezekano ni 60% kwa Yanga kuchukua ubingwa.
Kwa nini 60%?
Ni iko juu 60. Kwa sababu anakutana na timu ambayo nayo imejitahidi ikafika hapo ilipo. Kwa hiyo mimi naipa Yanga 60%. Mimi ni Simba. Naipa Yanga 60% na naipa Coast 40% kuchukua ubingwa.
Haya bwana.
Ndio.
Lakini chama lako naliona linavyokwenda.
Chama yangu Simba ni sawa, naiona ndio mchezo. Tumebeba miaka 4, wenzetu wamechukua, tunaombea waende mbele, lakini la msingi Yanga tunaomba wapambane kimataifa, wafanye kweli, wasifanye kama mwaka jana wakatuaibisha.
Ila
Na safari hii
Kumbe waliwaibisha eh?
hatuachie kwenye ligi
kwa sababu wana kikosi kizuri, basi wapambane waende.
Kwa maana uko tayari wewe
Swala la Yanga
Tunaongea uzalendo hapa.
sawa, uko tayari wewe Simba utoke hatua za awali lakini Yanga waendelee.
Ndio. Siko tayari kwa hivyo, nasema ni vizuri tukapambana wote tukaenda mbele.
Mwende wote.
Twende wote mbele.
Basi sawa, hamna shida. Iko vizuri hiyo.
Mwenyewe atakuwa pambane sana.
Asifanyeje?
Asije akajisahau na yeye atakuwa pambane.
Geukia huku sasa, afanyeje?
Asije akajisahau na yeye atakuwa pambane sana.
Apambane kufanyeje?
Apambane kama unapopambana sisi Yanga unavyoona, kwa sababu ukiangalia hapa uwanjani ni kijani na njano. Umeona yeye mwenyewe pia anaelewa. Kwa hiyo kaja kama mnafiki tu anaongea mambo ambayo hayaeleweki.
Sasa mnafiki vipi? Mbona kaongea vizuri tukawasifia, kawapeni 60% za kuchukua kombe la FA au vipi?
Kaongea unafiki nini, kaongea Sisi tunaenda tu kucheza kwa sababu kombe tushachukua, naenda tu kucheza kwa sababu tunakamilisha ratiba ninasema. Sababu kombe tushachukua.
Mmechukuaje wakati bado hamjacheza?
Mwenyewe kocha anaelewa kwamba naenda kucheza kwa sababu sheria imenibana, nitakuwa nicheze ili Yanga akabidhiwe atakuwa acheze Coast. Ili akabidhiwe Yanga atakuwa acheze Coast.
Hata nakabidhiwa vipi na hajacheza bado? Nyewe ni kweli vipi? Watu wanakabidhiwa kombe bila kucheza bwana.
Uulize wakosi.
Nyewe mbona mna mambo mengi nyewe?
Sisi tushachukua. Yes, leo tunaenda tu kukabidhiwa hapa kwamba kombe hili hapa.
Wewe ujasiri huo unautoa wapi mpaka unasema ushachukua kombe la FA?
Sasa timu gani nimempiga mara mbili, nimempiga nje ndani.
Kwani jamani nani anaongoza kwa magoli? Mbona nanili nyewe mnaongozwa?
Nani? Anaongoza nani?
Wewe hujui au?
Magoli yakataliwa ya Mayele ni mengi kuliko hata magoli ya Mpole aliofunga.
Bwana kwenye FA bwana, tunazungumzia FA ndugu yangu.
FA.
Kwani leo jamani, subiri kwanza.
FA.
Kwani leo hapa kuna nini? Mbona sielewi.
Waliandaa mazingira.
Hapa kuna nini kwani? Eh? Subiri kwanza. Mimi nataka mtu aje sogea kwa hapa. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Salimu Hamisi Mkasiwa.
Bwana hapa tuko wapi?
Hapa tupo Arusha na Arusha leo ni kijani na njano tu. Nafikiri wewe mwenyewe umeona. Sidhani kama kuna shaka juu ya hilo.
Kuna nini hapa?
Hapa tumekuja kuchukua ubingwa. Ubingwa wa FA.
Ubingwa nini tena? Sasa mbona mnasema ligi kuu na nyie?
Hapana, ligi kuu tumeshamaliza unbeaten. Unbeaten.
Nyinyi hao.
Okay, sisi wenyewe mabingwa wa kihistoria mara ngapi? Mjijibu mwenyewe mara ngapi?
Ujibu wewe, mimi najua wapi? Sasa ndio unanipa taarifa.
Mara 28, mabingwa wa muda wote. Mpenja alisema mabingwa wa muda wote.
Nani alisema hivyo?
Mpenja mwenyewe, Baraka Mpenja mwenyewe, mabingwa wa muda wote, tupe heshima yetu.
Wapi bwana?
Kwa hiyo na leo tumekuja kukamilisha hapa ubingwa wa FA. Tumemaliza shughuli.
Haya bwana, wananchi hao kila mmoja akiwa jitaba. Inakuaje?
Shwari kabisa, niko safi.
Uko vizuri? Mbona wewe si unaishi huku au uishi huku?
Siishi huku.
Ah, ndio maana baridi nakutesa eh?
Kawaida kawaida.
Wewe shabiki wa timu gani?
Da Young Africans.
Hiyo sasa hii vipi? Ah, ipo kwa ndani.
Umeona hiyo?
Sababu
Mnyama Mayele. Leo hapa tu tunatetema kama kawaida.
Hapo. Mnatetema vipi sasa?
Leo mbili Mayele kama kawaida.
Kwa kombe lenu.
Tumekuja kutimiza wajibu tu hapa. Yaani kombe tumeshaka, yaani leo tunakuja kukabidhiwa ila tayari kila kitu.
Tayari nini hamjacheza bado?
Yaani kombe letu, kombe letu. Hatubabaishi Yanga.
Mbona kama mnajeuri sana hivi wananchi, imekuwaje?
Yanga ni wa kimataifa. Yanga ni wa kimataifa, tunatetema kimataifa taifa tu.
Sasa kimataifa wapi wakati wanasema hivi? Yaani nyinyi mwezi ambao mnaingia katika mashindano ya kimataifa ndio mwezi mnaotoka.
Hapana, hatuwezi kutoka kirahisi. Kwa
Sasa mbona wenzenu wanasema hivi?
mabingwa mara 28. Mara 20 ngapi?
mapema wao.
Mabingwa mara ngapi jamani? Mara ngapi? Mara ngapi?
28.
Inatosha, inatosha.
Wanasema watafanyaje?
Wao ndo wataondoka mapema haswa. Wao ndo wataondoka mapema.
Wamefika robo finali wale.
Hawawezi.
Alafu wanashusha vyuma sasa hivi.
Hawawezi.
Atisikie.
Aziz Ki yenyewe sisi tunawaonyesha.
Aziz Ki wapi jamani? Tumemwona Moses Phiri kule kaanza na wengine wanakuja.
Firi hamna kitu. Firi hamna kitu.
Ah, we hamna kitu yule.
Hana kitu yoyote.
Kwambia yule mshambuliaji mwenye magoli hatari.
Sasa wasubiri muziki tunaoshusha sisi, wao wasubiri.
Kwani nyinyi mnashusha muziki gani?
Kuna mtu anaitwa Kambole.
Wako wataonekana. Wako wataonekana.
Samaki au
Moto ni mkubwa.
Msogea kwanza kaka kwa hapa. Mambo vipi?
Salama.
Unaitwaje?
Dickson Bise.
Wewe shabiki wa timu gani?
Ah, si Yanga mama. Mimi ni Yanga.
Sasa mbona wenzako wanasema Kambole? Kwani Kambole jamani kaja timu gani? Mbona sielewi?
Kambole. Si Yanga.
Sasa mbona unasema Kambole hamna kitu? Si nimekusikia ulikuwa nyuma hapa.
Ah, rafiki yangu alikuwa amekuwa nyuma, mshabiki wa Simba atakuwa.
Ah, sio wewe.
Ah, so mimi sijaongea.
Kwa Kambole unamwamini?
Sana.
Umemuona wapi wewe?
Katika kumuona sijamuona lakini nishamfuatilia sana.
Hujamuona lakini ushamfuatilia.
Aziz Ki mbona unauliza Aziz Ki? Aziz Ki.
Sasa hawa nataka kuuliza kuhusu Aziz Ki. Mimi jibu kwanza hili la Kambole afu tutaenda kwa Aziz Ki.
Aziz Ki na Morrison.
Sasa kwa nini Morrison na Aziz Ki? Mimi nataka kwanza tuanze kwa Kambole. Unamjua mjui?
Kambole? Ah, mimi nimemjua kutoka anakuja Yanga kweli. Siongee uongo.
Sawa, haya tuongelee Morrison sasa.
Ah, yule mtu wa Kagera. Yuko Jangwani.
Kwa Jangwani vipi, katangazwa na nani jamani?
Hajatangaza lakini yule anakuja Yanga.
Wewe umejuaje?
Mimi najua kabisa.
Wewe ndo una sign?
Eh?
Wewe ndo una sign watu wachezaji?
Sisi mashabiki.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.